Bora, Star TV blessed you.
Natumaini mtazamaji, Mungu ameweza kukuamsha ukiwa salama kabisa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kila ifikapo Jumapili. Langu jina ni Andrea Amos Masanja, tukikuletea na kuangazia mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha asubuhi. Amka Tumsifu Mungu, amka tumshangilie Bwana, amka tusifu jina lake kwa namna jinsi alivyotutendea ukuu siku hii ya leo. Nikusihi tu uendelee kukaa nasi tukiwa live ama mbashara kupitia Star TV siku hii ya leo, na niko na ugeni mzito bwana siku hii ya leo ambao nitakuwa nao hapa, na tutaenda kufahamu mengi zaidi kutoka kwa kile ambacho tumekiandaa. Tuna mambo mengi sana na ningependa nianze na kukutambulishia ugeni nilionao siku hii ya leo. Mama, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Jina langu naitwa Happiness David Nyanda. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Nasali kanisa la MCC Mwanza Celebration Center pale kwa Pastor Elisha Msanifu Busweru mboga mboga.
Ndio. Ndio. Sawa. Na mtazamaji, ningependa kukusalimu kwa jina la Bwana Yesu wetu Yesu Kristo, na sote tunaweza kusema amen.
Amina.
Karibu sana mama, na imekuwa ni furaha pekee kabisa kuiona asubuhi hii njema ya leo, sababu Mungu ameweza kutupa kibali tukiwa na afya njema na tukiwa na tabasamu la pekee kabisa.
Asante sana. Amina, amina, amina. Amina.
Tangu me happiness mi na matumaini katika kipindi hiki leo umetuletea mambo makubwa zaidi.
Amina.
Ukitazama ni mtumishi wa Bwana na una mambo mengi ambayo na imani kila mmoja atajifunza kupitia kwayo.
Amina. Amina.
Karibu sana. Safari yako ilikuwaje hadi kufika hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilianza kuimba mwaka 2009.
Sawa. Safari yako asubuhi ulivyoamka na ukasema leo bana ninakuja Star TV.
Amina. Kwa kweli imenishangaza, ni kama surprise kwangu kwa sababu sijawahi kufanya interview na Star TV.
Ndio.
Namshukuru Mungu, imekuwa kama ni neema. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ndio kama tunaianza siku ya, nafikiri tuko katika wiki ya kuanza maadhimisho ya wanawake, siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Nashukuru pia kwa kupata neema na kibali cha kuweza kufika na kuweza kuongea mawili matatu namna gani ambayo tutaianza wiki ya wanawake duniani, pia na namna gani ambapo tutaweza kutiana moyo katika neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Amina.
Na mtazamaji, lazima unapofanya kitu chema lazima tuanze kwa kumshukuru Mungu kwanza, na ningependa Happiness utubariki kwa kuomba tunapofungua kipindi hiki.
Amina, amina. Amina. Amina.
Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, mfalme wa amani. Tunasema asante mfalme wa amani kwa kutupa neema na kibali cha kuweza tena kuamka asubuhi ya leo tukiwa wazima wenye afya. Bwana, ni siku njema, ni siku takatifu. Tunajiandaa Mungu kwa ajili ya ibada, tunajiandaa Mungu kwa ajili ya kwenda nyumba za ibada. Yesu, tunajiweka wakfu mbele zako. Yesu, katika kipindi hiki mfalme, tuko katika kutukuza wewe, tuko katika kuambia ulimwengu maneno makuu ya kwako na ukuu wako wa ajabu Bwana. Yesu, tunaomba uanze nasi katika kipindi hiki mfalme. Neema yako takatifu, bubujiko la damu ya Yesu Kristo likatawale mioyo yetu mfalme. Kile ambacho tutaenda kukijadili hapa Bwana, kikajenge kikainue mioyo ya waliokata tamaa. Asante Bwana Yesu, anza nasi Bwana na umalize nasi katika jina la Yesu. Amen.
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 Na sote tuseme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaonekana ni mwimbaji mashuhuri sana. Na tukitazama sasa hivi tunasema tupo katika shamla shamla katika sikukuu za wanawake ukienda kuazimisha ulimwenguni kote.
Amina. Amina.
Mama, karibu sana, na mimi na imani leo tutafurahi zaidi kwa kile ambacho umetuandalia.
Amina. Amina.
Na kwa yule mtazamaji ambaye umekuwa ni mdau wa karibu sana ukiendelea kutufuatilia bana, tunakusihi tu uendelee kutuma ujumbe wako kupitia 0655770796, na huu ujumbe wako utaweza kumfanya pia leo Mama Happiness kujisikia furaha, na unaweza ukamsihi pia katika kazi yake ambayo anaifanya, ameamua kumtumikia Bwana ili aendelee kumfanyia Bwana kwa sifa na shangwe kwa huduma hii ambayo ameamua kuichagua. Ni wachache sana ambao wanapata nafasi hizi ya, kabisa.
Amina. Ni kweli.
Mimi ningependa kukupa kongole kwanza.
Amina.
Mama, umependeza.
Asante.
Umependeza sana sana sana.
Nashukuru sana.
Inaonekana ulikuwa umejipanga wiki nzima ukasema hapa lazima kieleweke.
Nashukuru, ni kwa neema ya Mungu kwa kweli.
Ndio. Sawa.
Wewe ni mwimbaji na ningependa kufahamu sasa kanisa lipi unatoka, kwa yule mtazamaji ambaye anakufuatilia na kutazama kupitia Star TV.
Ndiyo. Amina. Mimi natokea kanisa la Mwanza Celebration Center.
Ndio.
Kifupi chake ni MCC.
MCC.
Iko pale Mboga Mboga Busweru kwa Pastor Elisha Msanifu.
Ndio.
Ukifika pale Busweru kama unatokea mjini, unashuka upande wa kushoto, unavuka ng'ambo ya pili. Ni hatua chache tu kutokea pale utakapovuka, nyuma tu yale maduka ambayo utakuwa unaangaliana nao utakapovuka. Kwa kweli nakukaribisha sana.
Na ndio maeneo ambapo unaishi hadi sasa.
Hapana, mimi naishi Nyasaka A.
Nyasaka A. Nyasaka tu hapa.
Yeah.
Sawa kabisa. Mama, mimi natumaini asubuhi ulipoamka, nataka tuanze na kitu gani cha kwanza kabisa ambacho ulivyoamka tu umeamka, umekurupuka ukasema hiki ndio naanza nacho, na ndio huwa kawaida yako kuanza nacho kwenye maisha yako kila siku unapoamka.
Amina. Kwa kweli kila mtu ana madhabahu yake ambayo anaiamini. Kuna wengine kuna majina ambayo huwa wanayataja anapotaka kuanza siku yake, lakini mimi huwa nalitaja jina la Bwana. Hiyo ndio sema ndio ratiba yangu ya mara ya kwanza napoamka. Lazima nimkabidhi Mungu siku yangu jinsi inavyoenda. Kwa kweli hata siku ya leo nimeamka nikamwambia Bwana nitie nguvu na kwenda.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Umeanza kuimba na unaimba we binafsi ama uko kwenye kwaya tayari?
Mimi naimba binafsi na napopata nafikiri na napopata nafasi na kuwa pia na shiriki makanisani kwa ajili ya praise.
Na praising team.
Kwa sababu mimi praise team, kwa sababu mimi ni mtumishi wa serikali, kidogo muda umetubana, lakini tunajitahidi sana kile ambacho Mungu ametupa tuweze kuwafikishia watu.
Ndio.
Kwa hiyo napopata nafasi nakuwa sana kwenye uimbaji. Mimi pia ni mwalimu.
Sawa. Wewe pia ni mwalimu. Mwalimu wa sekondari, shule ya msingi.
Mwalimu wa shule ya msingi, nafundisha shule ya msingi Pasiansi.
Somo gani?
Nafundisha watoto wenye mahitaji maalum, watoto walemavu, kwa nafundisha masomo yote.
Na Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu na akutie nguvu katika kazi yako.
Amina. Amina, amina.
Kwa nini hakuweza kuamua kusema kwamba mimi naingia kwenye kwaya sasa na ukajitengenezea kaufalume kako kuimba binafsi?
Hapana, yani sio kwamba siimbi na wenzangu, ni kama nilivyokuambia kuna mazoezi hapo katikati, lakini najitahidi sana kupata muda kwa ajili ya kwenda kufanya zoezi kwenye praise na kwaya za kanisani. Huwa tunashiriki kwa namna moja au nyingine, lakini yani kwa jinsi nilivyotambulika kama mwimbaji wa nyimbo binafsi.
Sawa.
Kwa sababu nilianza kuimba peke yangu, ndio nilivyotoka kwa nyimbo ya mwimbaji wa nyimbo binafsi.
Ukaamua uimbe binafsi mwenyewe. Ni yupi ambaye sasa alikufanya wewe mpaka ukaamua kuimba binafsi?
Alini inspire
Kuna msanii yeyote ambaye unamkubali sana?
sana. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Atosha Kisava.
Toshe Kisava.
Atosha Kisava kama unamfahamu. Aliimba kila mtu anasema umwema. Aliniinspire sana.
Na huo ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka it was kama 2011.
11.
Kwa sababu albamu yangu ya mara kwanza nilitoa 2009. Nilishirikishwa na rafiki yangu. Nilikuwa nafanya kazi Shinyanga, alikuwa ni mtumishi mwenzangu. Kwa hiyo tukakutana na watu ambao tuna shauku ya kumtumikia Mungu. Na at that time nilikuwa sijui kama naweza kuimba. Kwa hiyo yeye ndo alinifanya nijue kwamba ina neema ya kuimba ndani yangu. Kwa hiyo nafikiri tukafanya naye album kwa mara ya kwanza, it was kama 2009 ndio tukafanya album ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni Sabato. Kwa hiyo baadaye ndio nikaja nikajitegemea, nikaja nikatoa nyimbo yangu mimi mwenyewe 2012.
Ndio. Ulitambuaje kwamba mimi hapa sasa nina kipaji na nina sauti ya kuimba? Kwa sababu sio wote.
Ni kweli. Nilikuwa napenda sana kumsindikiza rafiki yangu kwenye mazoezi ya kwaya alipokuwa anataka kurekodi. Kwa hiyo mwalimu wake alikuwa ananiambia, hebu naomba nikufundishe uimbe sauti ya tatu. Na mimi mara nyingi sana naimba sauti ya tatu au ya pili. Kwa hiyo akasema naomba nikufundishe, niingie na kidogo siwezi. Ananiambia jaribu jaribu. Kwa hiyo nilipokuwa najaribu kweli nikajikuta akasema una kipaji unaweza kuimba. Kwa hiyo ndo nikaanza kuimba hapo.
Ndio ukaanza kuimba hapo. Sawa. Siku ya kwanza ulipoanza kuimba, ndiye yeye alikuwa ni mwalimu wako au ulikuwa unajifunza tu nyumbani, uko peke yako unafanya mazoezi?
Hapana, sikuwa peke yangu kwa sababu tulikuwa tuna desturi ya kutoka kazini, tukitoka kazini tunaenda kwa huyo mwalimu.
Ndio.
Huyo dada alikuwa anataka kurekodi albamu yake. Kwa hiyo tulikuwa kutoka kazini tunaenda kufanya zoezi. Kwa hiyo tulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anatutengenezea muziki.
Sawa.
Tangu umeanza kujifunza sasa kuanza kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji, kuna siku yoyote ambayo uliona mbona uimbaji kwangu unanichenga unapita kushoto?
Vitu hivyo vipo. Vipo, unajua siku zote jambo jema shetani pia Bwana hapendi kuona.
Kabisa kabisa kabisa.
Na sasa huduma ya uimbaji ni shetani ambayo anaipiga vita sana. Changamoto zipo, lakini sijawahi kuona kama kuna siku niliwahi kujuta kwamba kumtumikia Mungu mimi mwimbaji tena, hapana. Sema changamoto ni ndogo ndogo za hapa na pale, lakini sijakutana na changamoto kubwa ya kunifanya nijutie uimbaji.
Sawa. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni upi?
Wimbo wangu wa kwanza ilikuwa ni Pambio. Ilikuwa nasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Unaweza kuimba kidogo?
Nalifurahi, nalifurahi, nalifurahi mwenzenu, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nyumbani kwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Na hiyo ni sauti ya ngapi? Maana mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hapa.
Yaani hapo nimeimba mwenyewe na nimeitikia mwenyewe.
Umeitikia mwenyewe.
Nimeimba sauti ya kwanza nikaitikia sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Yeah.
Kwa sauti zote wewe unapita nazo.
Zote napita na kabisa.
Zote mpaka bezi. Tushtue bezi. Maana ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuimba bezi, ni wanawake wachache sana.
Okay, kwa hiyo nataka ni test base.
Test bezi. Na mimi labda naweza tukajaribu hapo tuone mambo yanakaaje. Twende.
Kwa nyimbo ipi sasa?
Huo wimbo huo.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Aliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Itabidi na mimi uje unifundishe hizo kodi.
Amina.
Na sasa kwenye huo wimbo wa Pambio uliutengeneza mwenyewe ama huwa kuna nyimbo za kanisani?
Hiyo Pambio ilitengenezwa na kaka mmoja anaitwa Smart Billionaire, anaitwa Mr. Baraka, yuko pale yuko Kawe.
Yuko Kawe.
Yeah.
Sawa. Na alikutengenezea siku ya kwanza ndio ulipoanza kutengeneza na ukaamua upande sasa kwenye jukwaa.
Yaani mimi nilienda studio na hiyo idea.
Ulienda studio na hiyo idea.
Nikamwambia mimi nataka niimbe Pambio na nipigie ngoma. Basi na ilifanya vizuri kwa kweli.
Sasa hiyo idea ilikujaje? Ilikuja katika mazingira yapi hadi ukaamua mbona kama hiki kitu kinakaa vizuri?
Hii nyimbo naipenda sana. Naipenda sana hii nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambayo inamtia mtu moyo kwamba nyumbani kwa Bwana.
Ndio.
Daudi akasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kila mtu ana faraja yake anapoipata. Mimi napenda sana kuimba. Vibe yangu ni kuimba. Kwa hiyo nikapenda nimtie moyo mtu ambaye anapitia magumu kwamba nyumbani kwa Bwana kuna package, kuna kila kitu, kuna uzima, kuna kurejeshewa, kuna kuinuliwa, yani kuna kila kitu.
Au kuna story hapo nyuma imejificha kwako ya maisha, ilikuwa ni ngumu sana ikakufanya pia upate idea ya kutengeneza wimbo huu?
Hapana. Hapana, hapana. Unajua sasa hivi tunaona waimbaji wengi wanaimba, wanajiimba. Yaani ukiona mtu anaimba, yani imeshajengeka dhana kama kwa watu kwamba mtu akiimba nyimbo, mtu lazima kwamba akisikiza nyimbo inaimba, inaweza kuwa nyimbo ya ushuhuda. Watu inamwakisi yeye, yani watu wanajua kwamba ni yeye labda ndo amepitia hivi.
Ni yeye amepitia yale matatizo.
Na mostly wengi sana sasa hivi wanaimba matatizo. Kwa mimi I don't think kama, yani sipendelei sana kuimba matatizo.
Sawa.
Napenda sana kuimba nimpe Mungu utukufu.
Sawa. Na kila mmoja umtie moyo kwa namna jinsi anavyomtumikia Bwana. Sawa mama, na sasa hivi tupo katika shamla shamla, unalielewa hilo lakini?
Najua.
Wakina mama mmejipanga.
Tumejipanga kwa kweli.
Hakuna kulala, wanasema hakuna kulala.
Amina. Amina.
Mnamtumikia Bwana kwa njia yoyote ile. Safi sana, na Mungu aweze kuwabariki.
Amina, amina.
Unawezaje kutengeneza muda wako huu kuweka vizuri kazini na kwenda mazoezi, kutunga nyimbo zako, kujifunza muda wote na kufanya vizuri?
Okay. Muda wangu mwingi sana ambao natumia kwenda studio kufanya mazoezi ni Jumamosi. Nyingi sana Jumamosi na ibada za katikati, kwa sababu tunatoka kazini saa 9 kama na dakika 20.
Sawa.
Kwa hiyo ukitoka kazini kama ni kwenye mazoezi napitiliza kwenye mazoezi, kama naweza kuwa na mwalimu wa kuimba pia naweza kuwa naye. Kwa hiyo mambo yangu nafanya baada ya muda wa kazi.
Baada ya muda wa kazi.
Ndio kama ulivyoniuliza kwamba kwa nini usijiunge na kwaya. Yaani naona muda wangu ni mchache. Umeona, wanakwaya mara nyingi sana Unakuta wengine, unakuta praise wako Jumatano, wako Juma ngapi, wako kwa hiyo sasa nakuta nipo kazini.
Ndio.
Kwa lakini namshukuru Mungu pale ninapopata nafasi najumuika na wenzangu.
Sawa kabisa.
Ehe.
Okay, kwa sasa una nyimbo ngapi?
Kwa sasa na nyimbo kama audio nazo it's almost kama 5.
Audio, tukianza na audio. Unazo 5 na video
Ehe. Video nayo moja.
unayo moja. Hiyo video iko YouTube tayari?
Haya, hapana, sijaweka YouTube.
Ah, hujaweka YouTube.
Ehe, ila tu ninayo kwenye simu sema nilisikupata, yani kuna vitu vingi vilitokea hapa katikati, tulikuwa tumebana sana kazini. Kwa hiyo sasa nikawa najitahidi sana yani nikawa nimepata neema ya kuweka nani, ya kuweka tu nyimbo, nikawa nipata neema ya kuweka nyimbo moja tu.
Wimbo mmoja basi.
Ehe, audio ambao ndo umetamba sana, nasema namwachia Mungu.
Ah. Namwachia Mungu.
Ehe.
Na huo wimbo umetunga mwenyewe?
Wimbo nimetunga mwenyewe kweli ya.
Umetunga mwenyewe. Ah, kwa kweli wanawake mmeamua.
Amina.
Ah, mama mmeamua, au kwa sababu mnaelekea kwenye maadhimisho yenu ya wanawake duniani.
Ni kwa neema. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu.
Sawa. Huo wimbo mimi natamani, kwa sababu umesema ni mzuri na kila mmoja aliupokea.
Ehe.
Tuanze na mapokezi sasa ya watu kuupokea wimbo wako, kwa sababu wapo waimbaji wengi na kila mmoja anafanya vizuri kulingana na nafasi yake aliyoipata.
Okay. Ni kweli. Namshukuru Mungu, watu walipokea vizuri sana. Ni nyimbo nzuri sana, nyimbo ambayo inamtia mtu moyo. Ni nyimbo ambayo inamrudishia mtu tumaini aliyokata tamaa. Kwa kweli nyimbo ambayo inampa mtu hatua nyingine kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilivyoitambulisha hii nyimbo ilikuwa 2000 kama na 17, 17, 16. Ni nyimbo ambayo kwa kweli kuna kitu ambacho nilipitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo nikafikiri ile nyimbo Mungu akanipa tu maono ya kuwa nimeitunga ile nyimbo.
Na ukaweza kuitunga vizuri.
Nyimbo nzuri sana, hata mashairi yake ukisikiza ni mazuri.
Ulikuwa kwenye magumu sana.
Hapana, magumu ya kawaida tu, mapito ni kawaida katika dunia.
Eti magumu ya kawaida. Ah, sawa.
Yaani huwezi kuishi ile wewe utakuwa hujakamilika.
Sawa.
Yaani changamoto za hapa na pale zipo.
Huo wimbo uliunga ukiwa umeoteshwa kama ndoto
Hapana. Ni nyimbo tu ambayo ilikuja. Mimi mara nyingi sana nyimbo zangu mimi huwa natunga nikiwa safarini.
ukiwa safarini.
Sijui ni kwa nini, sijawahi kujua ni kwa nini.
Ushawahi kukaa ukajiuliza
Sijawahi kujua. Kwa sababu mimi nilikuwa nasafiri kutoka hapa labda mpaka Mwanza, naweza nikafika hata na nyimbo, yaani kutoka hapa labda mpaka Dar, naweza nikafika na nyimbo 2 3.
wewe unaonekana ni wa pekee sana. Muda huo sasa unaziandikaje ama unakuwa tu unazinakili kwenye
Zinakuja tu kwenye daftari afu na rekodi kwenye simu.
ukiwa kwenye gari mule mule? Au ni kwamba kuna changamoto zile, kuna watu pembeni, kurupushani za kelele ya magari njiani?
Hapana. Yaani ukiwa na jambo, wanasema ukiwa na jambo, yani kama umedhamiria, hata hizo sauti za kelele utazisikia. Yaani ni kama sema ni kila mtu na maono yake na kila mtu jinsi. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anatutumia kufanya vitu. Kwa mara nyingi sana kuna mwingine anakuambia nikilala naota natunga nyimbo, kuna mwingine nikikaa nikitulia, lakini mimi mara nyingi sana nikiwa safarini nyimbo huwa zinanijia kichwani kuona kwa
Kwa hiyo tutegemee sasa video ngapi ambazo utakuja studio?
kweli. Kwa sasa hivi nategemea tena kuingia studio kwa sababu nimekuwa na ukimya wa muda mrefu. Kwa sisi 2017 sijaingia studio.
Mwaka 2017 na ndipo ulipoanza kuimba.
Sijaingia studio kwa mara ya mwisho.
Ujaingia studio.
Yaani nyimbo ya mara ya mwisho nimetoa 2017. Kwa hiyo sijapata tena, sema sijapata tena neema ya kusema niingie tena studio. Kwa hiyo ndo najiandaa sasa hivi tena kwa ajili ya kufanya kazi.
Ndio. Kwa ajili ya kufanya kazi.
Ehe, kuna mtu ambaye tayari nimeshamwandaa kwa ajili ya kufanya naye kazi. Kuna mtu anaitwa King David.
King David. Na huyo ndo anayekurekodia kazi zako zote.
Hapana, huyo ndo anaye, yani kwa sasa hivi ndo anaye ni inspire na ni mtu ambaye napenda sana nifanye naye kazi.
Anakushoot
Kwa hiyo bado tuko
kwenye mchakato.
kwenye hatua za awali, tuko kwenye mchakato. Very soon nafikiri tutatoa nyimbo nyingine.
Na una album hadi ngapi sasa hivi?
Sasa hivi na album kama nafikiri nimeshatengeneza album kama 2, lakini nyimbo hii moja moja ndio nakuwa napenda kutoa sana.
Kuna wale watu ambao wanatumia simu janja kupitia mitandao ya kijamii, wanatumia kwa sababu sasa hivi tupo katika teknolojia ya kisasa na kila mmoja anatamani akufahamu, nyimbo zako ziko wapi, azisikize.
Nyimbo zangu ukiingia YouTube utaandika Happiness Nyanda. Nyimbo ambayo nimeshaweka YouTube mpaka saizi ambayo ina viewers wengi, inaitwa Namwachia Mungu. Kwa hiyo yani, na nyimbo ambayo imepigwa sana na medias mbalimbali.
Namwachia Mungu. Sawa. Mimi ningependa kusikiliza wimbo kwa sababu leo uko hapa, leo live lazima ihusike, tunasema au mbashara.
Amina. Amina.
Karibu sana.
Okay.
Kwa wimbo wako huu ambao unasema watu waliupokea vizuri na una watazamaji wangapi sasa hivi?
Nafikiri wanafika sijui ngapi. Sijaangalia kwa nani kwa hivi karibuni, sijaangalia wamefika ngapi.
1000 na wanazidi.
Na wanazidi nafikiri. Wanazidi.
Oh, sawa.
Okay, kwa hiyo nataka nikupe kapela.
Mimi nataka uimbe akapela nikusikilize.
Okay. Namwachia Mungu amalize vita yangu, namwachia Mungu awe wakili wangu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Najua mtetezi wangu yu hai, yeye atashuka kupigana vita yangu, maana roho ya ugomvi sina, hata roho ya kisasi sina, hata roho ya wivu sina. Na kusubiri wewe Bwana useme neno, namwachia Mungu amalize vita yangu, namwachia Mungu awe wakili wangu.
Kuna kasehemu hapo umekaimba kwamba
Roho ya ugomvi sina, wala roho ya kisasi sina, wala roho ya wivu sina, lakini Mungu ndio jemedari wangu.
una roho ya ugomvi mama, ndio mama. Sawa.
Amina.
Na zote hizo nyimbo unaandika mwenyewe?
Zote naandika mwenyewe.
Oh, kwa hata milo nikisema nije
Namuachia Mungu amalize vita yangu, namuachia Mungu awe wakili wangu, namuachia Mungu amalize vita yangu, namuachia Mungu awe wakili wangu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi.
Yaani sijawa bado ile kuimba ili ni sawa kuimba ni sasa hivi kuimba ni kama mtu anaweza kaishi kwa ajili ya kuimba.
Kabisa kabisa.
Lakini nafikiri tu mimi na bado sijafikia huko.
Kwa sababu wengi tunaona waimbaji wanaimba, lakini kuna wengine wanafanya kama kazi ya utume, lakini mule mule kuna wengine wanafanya kama kazi binafsi ya kujipatia chochote kile kipato.
Sasa ngoja nikwambie jinsi Mungu alivyo. Yaani Mungu jinsi alivyo kwenye kazi ya uimbaji. Kwanza anaangalia moyo wako, unawaza nini? Unamtumikia ili iweje? Umeona? Yaani ukiingia kwenye kuimba, ukasema naimba, natunga nyimbo, niimbe niende kanisani, nisimame pale watu wanipe hela. Natunga nyimbo. Labda yaani unatanguliza mbele maslahi kuliko kumtanguliza Mungu. Hauwezi kufika popote.
Hujawahi kufikiria kuhusu swala hilo?
Labda Mungu, unajua ni Mungu ni Mungu, yani ukishaamua kumwambia Mungu, ni Mungu ndio akupigisha hatua.
Sawa.
Lakini sio wewe utumie speed kubwa sana kujipigisha hatua. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako, unamtukuza ili iweje.
Kuna siku labda ushakaa ukajiuliza ukasema mimi mwenyewe, kwa sababu watu unajua wanasema kutoboa lazima uwepo na uvumilivu kidogo.
Ni kweli.
Yeah. Ushawahi kufikiria ukasema kwamba au ningeenda kwa mganga leo ningekuwa kama Harmonize, ningekuwa kama Joel Lwaga, eh?
Wapo ambao wanaenda, lakini I'm not so sure, lakini nafikiri wapo ambao wanaamini kwa mganga ndio kunaweza kukampa mtu kujulikana au kukampa mtu kuwa mwimbaji mkubwa au star. Mimi nafikiri Mungu sio mdhalimu kiasi hicho.
Na muda huo sasa ukiangalia unafanya kazi ya Bwana kwa njia ya uimbaji, ukituletea utume mbalimbali kwa kila ambacho unakuwa umekiandika. Lakini unakuta mwingine bado anaenda kwa waganga.
Labda ningependa kusema neno moja kwa ndugu zangu waimbaji, waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili. Unajua kuna vitu vingine nasema kwamba hauwezi kuchanganya mafuta na maji hata kidogo. Mungu sio mdhalimu hata kidogo. Umeelewa? Yaani unakuta mwingine anaanza ibada asubuhi. Ataamka asubuhi saa 12 atasali kikiti. Ataamka atamaliza kusali ibada. Yaani akishamaliza kuimba tu anaondoka anaenda kusali. Unakuwa kama vile mtalii wa makanisa. Unakuta kwa siku unaabudu makanisa hata 6. Umeona? Yaani mtu anaangalia zaidi kipato kuliko kuangalia kitu gani ambacho Mungu amemuitia kukifanya.
Kitu gani ambacho sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na ushauri kwa waimbaji wenzangu, nje ya uimbaji tafuta kazi nyingine ufanye.
Hii kidogo inamfanya mtu yani unakuwa unasimama, tunajua kila mtu atasimama kwa dhambi yake, atasimama kwa nafasi yake. Yaani hiyo ukifanya itakupa wewe kusimama, utajua lengo la wewe kusimama kumwimbia Mungu ni nini.
Sawa.
Umeona? Ndio maana unakuta wengine wanafikia hatua ya kusema anaenda kwa mganga ili akuze.
Na ili akuze kipaji alichonacho.
Mungu hayuko hivyo.
Na hatuamini kwa kupitia waganga, tunaamini kwa jina la Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu.
Hatua. Amina. Yaani vilivyo vya Mungu vitaenda kimungu.
Sawa kabisa. Lakini kingine, tangu umeanza kutengeneza nyimbo zako na albamu ambazo umetoa, umesema ni mbili, si ndio hivyo?
Ni nafikiri ni mbili ya
Mbili mpaka sasa albamu ulizonazo. Ulishawahi kuitwa kwenye tunasema matukio haya makubwa kama sherehe, leo kuna mchungaji fulani kwenye majukwaa makubwa kusimama kuimba?
Lakini namshukuru Mungu sana. Nimetumika sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi Morogoro, nilikuwa nafanya kazi mkoa wa Morogoro, nimehamia hapa mwaka juzi.
Umetumika sana.
Nimefanya kazi sana ya Mungu kwa sababu Morogoro na Dar sio mbali. Dar nimefanya kazi, nimefanya huduma sana, Dar es Salaam sana nimefanya huduma mno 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 mno. Kwa hiyo nilipofika hapa kidogo nafanya pia matamasha yapo, tunaenda tunashiriki na nini, lakini ndio nakuambia kwamba muda unanibana. Lakini najitahidi ninapopata muda namwekea Mungu pia muda wake.
Kuna matamasha, kati ya matamasha mangapi ambayo umeshahusishwa?
Nimeshahusishwa matamasha mengi tuko hapa Mwanza.
Ndio. Na ukakutana na wasanii mbalimbali.
Mengi sana. Sana.
Sawa. Ndio.
Ndio katika tamasha, kuna tamasha moja ambalo lilifanyika pale kwa mchungaji Daniel Kulola.
Daniel Kulola.
Hapa Lumala nafikiri.
Sawa.
Yeah, nilikutana na mwimbaji mmoja anaitwa King David.
Ndio.
Nafikiri alikuwa ni mshiriki wa BSS, it was kama mwaka juzi au mwaka jana.
Ndio.
Na nilikutana naye aliniinspire sana, ni mtu ambaye anapenda sana kuimba nyimbo. Mimi napenda sana gospel, sebeni, gospel sebeni napenda sana.
Sebene zile.
Sana sana. Kwa hiyo nafikiri
Una wimbo wake ambao unaufahamu wote?
King David ana nyimbo zake nyingi, ukiingia YouTube utakuta anajiita King.
Wimbo wake maarufu kabisa ambao pia wewe mwenyewe unaupenda.
Hapana. Hapana. Ila mimi napenda sana anapenda sana kuimba live.
Live performance zile.
Ehe, yeah, ana perform sana live.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule ndo aliniinspire sana. Yaani nikawa nimebarikiwa sana. Nikasema kumbe Mwanza kuna vijana ambao wanamtumikia Mungu kabisa kabisa kabisa.
Una uwezo mkubwa.
Wana uwezo mkubwa. Kuna waimbaji wazuri sana Mwanza ambao wako bado hawajulikani, lakini wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa sana. Nikaanza kumtafuta from that day nilivyomuona. Nikawa nikawa nimebarikiwa sana. Kwa hiyo mara nyingi sana nikawa najaribu kumfuatilia anapokuwa. Na mpaka sasa hivi, kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye kanisani, anasali naye.
Ndio.
Kwa hiyo ni ndoto yangu ni kufanya naye kazi.
Ndoto yako ni kufanya nini kazi?
Ni kufanya naye kazi.
Sawa.
Ni yuko vizuri.
Kama mwanamke shupavu, wewe ni mwanamke shupavu na jasiri, na tukienda kwenye maadhimisho ya wanawake duniani, changamoto zipi ambazo nakutana nazo? Kwa sababu jinsia hii ya kike kuna changamoto nyingi sana ambazo mnakutana nazo, haswa waimbaji, nyie waimbaji, shida inakuwa ni wapi? Kuna changamoto yote ambayo umeshawahi kukutana nayo?
Aha. Changamoto zipo kama nilivyotoka kukwambia, changamoto zipo tu, lakini ni kujitambua na kujiweka kwenye nafasi yako, kusimama kwenye nafasi yako wewe mwenyewe. Kama nilivyokuambia kwamba hakuna huduma inayopigwa vita kama uimbaji. Umeona? Kwa hiyo ni kusimama kwenye nafasi yako na kujitambua basi na kumtanguliza Mungu. Yaani neno la Mungu linasema tambueni leo mtakayemtumikia. Ukisema umesimama kwa Mungu, hizo kashfa sijui nini unaona sasa hivi waimbaji wengi wana skendo na nini, nafikiri utakuwa nje nazo. Japo majaribu yapo, lakini sidhani kama kuna unaweza kupata jaribu mpaka likakutoa kwenye uwepo wa Mungu mpaka likakuingiza kwenye aibu.
Ndio.
Majaribu pia yapo sana tu.
Kuna wakati ilifika sehemu ukasema mimi leo naacha kusali
Naache nini?
kwa sababu waimbaji wengi wakishapata jina na watu wengi kuwafuatilia, kujiinua, kujikweza. Unakuta mwimbaji anajikweza, inafikia mahali hata kwenda kanisani ni ngumu. Akiitwa kwenda kuimba yuko busy, akiitwa kufanyaje hivi na hivi. Vipi kwako?
Nikwambie kama nilivyotoka kukuambia, Mungu ni Mungu wa utakatifu sana. Mungu sio mdhalimu hata kidogo. Kwa jinsi mimi yani sijui nikwambieje. Yaani ukijichanganya na Mungu, ukijiinua, Mungu hachelewi kukushusha hata kidogo.
Sasa na wale waimbaji ambao unakuta wanajikweza na wanafanya kazi ya Mungu, wanalinga
Si unaona matokeo yake? Wewe unaona matokeo yake. Jaribu kufuatilia mwimbaji yote ambaye anajikweza na linga, uone atafika wapi. Hawezi kufika popote. Kazi ya Mungu inabaki kuwa kazi ya Mungu tu. Unless sasa iweze kutumike kidunia.
kidunia zaidi. Sawa.
Ni kuna msanii yote ambaye unamkubali sana?
Kwa nyimbo za Injili.
Nyimbo za Injili wa kisasa
Wa kisasa underground ama hapo
ambaye tayari ana jina, ana jina.
ana jina. Kenye mtu ambaye namkubali sana ni
Siku moja atakufanya naye kazi.
na kuna mtu anaitwa Paul Clement. Yaani Paul Clement ndio the best ambaye mimi ndio natamani sana siku moja nifanye naye kazi.
Paul Clement.
Mimi najua vijana wanaimba, kuna vijana ambao wanaimba, sio siri nikwambie. Umeona? Unaona kama ukimsikiliza Paul Clement nyimbo zake, hata mashairi yake inabariki sana.
Anakubariki sana.
Sana.
Oh, sawa. Na siku moja tutaona kati ya albamu mbili hizi ambazo umezitoa kuna baadhi ya nyimbo lazima utamshirikisha.
Amina.
Tutasubiri kwa hamu.
Tuombe neema tu ya Mungu.
Sawa kabisa mama. Lakini kwa mashabiki sasa ambao wanakufuatilia na kukutazama na mapokeo ambayo umesema wanapokea vizuri, nini ambacho umejifunza kutoka kwao?
Kwa kweli mimi napenda kuambia watu wa Mwanza, Mwanza nawapenda sana. Mimi ni mtoto wenu, nimerudi Mwanza. Nafikiri wakati natambulisha albamu zangu zingine nilikuwa naishi Morogoro, nilikuwa nafanya kazi Morogoro, lakini sasa hivi niko mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Kwa wachungaji, watumishi wa Mungu, waimbaji wenzangu, mimi niko tayari kufanya na nyie kazi madam niko Mwanza hapa na sijaenda kwenye media muda mrefu sana. Tangu nifike Mwanza sijakuja kwenye media. Ndio maana kwanza hivi nafika kwenye media Star TV yeah.
Mara
Lakini nilikuwa nikija Mwanza nilikuwa naenda kwenye media hizi zingine, kwa Living Water, nini, kuna ile ndio iko Kirumba hapa MCC.
MCC ndio.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nao kazi, nilikuwa nafanya nao sana interview kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nafikiri watu wa Mwanza nyimbo zangu, nafikiri nyimbo yangu walipokea sana kwamba namwachia Mungu. Kwa sasa hivi niko Mwanza, niko tayari kwa ajili ya mialiko, niko tayari ya kushirikiana na waimbaji wenzangu kwa chochote kile.
Unatamani kufika wapi baada ya miaka 5 mbele?
Mitano mbele ni mingi sana kwa Mungu wangu ninayemwamini.
Mmoja, tukupe mmoja, tukupe mmoja.
Mmoja. Hivi karibuni nitatoa nyimbo yangu, naamini itakuwa ni the best. Kwa sababu mtu ambaye pia naenda kufanya naye kazi namwamini, na namwamini Mungu pia ambaye ninamuomba kwa ajili ya hicho kitu ambacho naenda kukiachia hivi karibuni. Nitarudi hapa na ushuhuda.
Ushuhuda utakuwa kutosha.
Amina.
Na mimi nitakuwa wa kwanza kukufuatilia, usisite kuniambia bwana Masanja kuna tayari mambo yako hewani, tayari mambo yako hewani kabisa.
Amina. Amina. Sawa, sawa, sawa.
Kingine ambacho nahitaji kwako ma Happiness, wengi tunatamani kufika mbali na hususan nyie kwenu waimbaji, na vipi kuhusiana na jumbe ambazo mnakuwa mnaziandika?
Ni kweli.
Wewe unazingatia sana wapi? Au kwenye utunzi wako unasoma sana Biblia ndio unaandika nyimbo, au unakuja tu kichwani, umekaa umetafakari, umeona kuna ajali imetokea pale, kuna kitu kimetokea pale, ndio wimbo unaotengeneza?
Okay. Mara nyingi sana unakuwa na idea, alafu unajaribu kurudi kwenye maandiko. Unaweza kuwa na idea, unajaribu kurudi kwenye maandiko. Kwa mfano, kuna nyimbo yangu ambayo inakuja inasema huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo.
Huwezi
Huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo.
kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo. Hapo namaanisha nini?
Nachomaanisha ni kwamba unapokuwa mtu mkubwa, mtu mkuu, unapokuwa una maono makubwa, na ndipo majaribu yako yanakuwa makubwa zaidi. Unajaribiwa kwa kile ambacho kiko ndani yako. Ili ufike pale ambapo Mungu amekuandalia kufika, lazima kuna vitu utapitia. Tunamsoma Yusufu kwenye Biblia, Yusufu mpaka kwenda kuwa kwenye nafasi yake ya kuwa waziri mkuu. Haikuwa rahisi.
Kuna mambo alipitia.
Kuna mambo alipitia mpaka akaenda kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo ndio maana anasema huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya baraka zina hatua.
Ndio.
Baraka za kimungu zina kanuni. Ili uweze kufika pale ambapo Mungu amekuandalia, lazima kuna vitu, lazima upitie ukarabati. Ndio unasema huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo. Kwa hiyo unapopita kwenye majaribu, sio kwamba labda umemkosea Mungu, sio kwamba unalaana, hapana. Ila wewe ni mtu mkuu. Kwa hiyo lazima vitu vikuu vikupate pia kwa ajili ili uende pale ambapo Mungu amekuandalia ufike. Ndio maana nasema huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo.
Kwa mazoezi ya mgambo.
Yeah.
Sawa. Na mimi nimefurahi pia, na tunaweza kumshukuru Bwana kwa shangwe, kwa vifijo na hata pia kwa makofi ya kumtukuza Bwana.
Amina. Hata mimi nimefurahi sana. Amina. Amina. Amina.
Na kwa yule mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa kupitia Star TV tukiwa mbashara, nipo na mamangu hapa Happiness, ni mwimbaji binafsi ambaye unamsikiliza kwa kile ambacho amekiandaa siku ya leo. Tumeweza kuzungumza naye hapa, lakini wengi leo kwa sababu ni mwimbaji, natamani leo muda mwingi tutumie kwenye uimbaji, kwenye kuimba, ili kila mmoja tufahamu kweli Happiness anaimba.
Asante.
Kuna waimbaji wale ambao ukimwambia aimbe live, tunasema live performance, ama mbashara akuimbie, mwingine anashindwa, mwingine lazima aimbe na vyombo. Akishapigiwa vyombo pale tunamwona anaimba vizuri. Lakini kwako naona una kitu.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi naomba utuimbie tena kwa mara nyingine, nimependa.
Sawa. Okay, sasa unapenda niimbe nyimbo gani? Napenda niimbe nyimbo ya mtu ama?
Sasa nataka wimbo wowote wa mtu yote ambaye unamkubali sana.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Mimi ningependa hapo chonde nikurejeshe, nikurejeshe.
Okay.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Twende sasa. Mimi nitaanza, Alafu mimi naimba sauti ya ngapi?
Okay. Nilikuuliza wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya ngapi?
Okay. Wewe basi imba sauti ya ngapi? Ulivyokuwa unaimba.
Nilivyokuwa naimba. Ni sauti ya ngapi?
Hiyo ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya.
Mimi nataka sasa niimbe ya kwanza, alafu wewe utafuata ya
pili.
Ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu ndio itakaa vizuri.
Sawa.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa
na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Na mtazamaji, na imani inatosha. Na imani utaniita siku moja na mimi niingie studio.
Nimekuona unafaa.
Inafaa. Na mtazamaji, bado tunaendelea pia kwa kile ambacho tuko nacho siku hii ya leo, tukiwa kama Happiness, furaha na vifijo vikiwa vimetawala kwa kulishukuru jina la Bwana kwa namna jinsi alivyotutendea ukuu wake, kwa sababu kuna wengine leo wamelala na kuna wengine pia hawawezi hata kuongea.
Amina.
Lakini kama wewe mtazamaji umeweza kufungulia runinga yako ama television yako ukiwa nyumbani kwa kuitazama Star TV, endelea kukaa nasi, bado tuna mengi zaidi ambayo tunakuletea kwa sasa.
Amina.
Mama Happiness, kuna wakati ilifika ukaona uwepo wa Bwana kwako umepungua na ukaona kabisa hapa mimi ninaenda kudondoka. Ukiangalia changamoto ya familia na kukumba, watoto wanatakiwa waende shule, walipie ada, mambo ni mengi hapo katikati. Kuna huo wakati ambao ulikufikia ukasema kwa kweli Mungu naona kama ameniacha.
Naye aweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Ndio neno ambalo huwa nasimama nalo kila siku.
Amen.
Na hakuna jipya chini ya jua. Kuna mitume wengi walitia magumu lakini walivuka. Kwa hiyo nachoweza kushukuru Mungu kweli yapo, lakini sijai kufikia kipindi, yani hatua ya kusema namkufuru Mungu au namkufuru Roho Mtakatifu, labda najilaumu why, lakini namshukuru Mungu kwa hiyo mimi mara nyingi sana huwa nasimamia kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lisipowezekana leo hata kesho litaenda. Kama la jana lilipita hata hili litaisha tu.
Na lazima mambo yake sawa.
Lazima mambo yaende sawa.
Kwa siku Biblia unasoma mara ngapi?
Kwa siku Biblia mara nyingi jioni.
Jioni unapokuwa umepumzika nyumbani.
Nilipokuwa nimepumzika labda nataka kuanza ibada, au ninapokuwa kazini, ninapokuwa naona vipindi vyangu sina vipindi. Mara nyingi sana natumia Biblia kwa ajili ya kufanya, yani kwa ajili ya utunzi wa nyimbo.
Sawa.
Kwa Huwezi kwenda kumwimbia mtu nyimbo ya, yani nyimbo ya Injili alafu ukakosa, yani si nikwambieje, ukakosa rejelea.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo lakini tunaitegemea sana Biblia.
Kinakuwa vizuri.
Kinamjenga na kunamuinua zaidi.
Wanawake ni jeshi kubwa.
Kabisa kabisa.
Wanawake ni jeshi kubwa, narudia tena.
Wanawake tunaweza.
Wanawake mnaweza. Lakini kingine ambacho tukiangazia kwa sasa kwenye uandaaji wa nyimbo, unapo nataka nitengeneze sauti ya kwanza, bezi, sauti ya tatu, ni mbinu zipi ambazo unazitumia kuhakikisha sauti inakaa vizuri? Na hata pia msikilizaji ambaye pia anatutazama kwa sasa kupitia Star TV na yule ambaye anatazama kupitia YouTube channel yako na kufuatilia zile album zako, unatumia mbinu zipi?
Okay.
Maana kuna wengine tunaona wanatumia mayai ili sauti zikae vizuri. Kwako inakuwaje?
Mimi situmii chochote ila tu najiepusha na vitu ambavyo vitanipotezea sauti. Maji ya baridi. Mimi na kunywa unywaji wa vitu baridi. Pia soda yani si soda. Kwa sababu nisha experience soda nakwama.
Inakuwa. Kwa leo mtazamaji ambaye pia anatutazama anatamani naye awe mwimbaji mzuri kama mama hapa, jinsi ulivyopendana unaimba vizuri. Naye aachane na soda. Sababu ni kipenzi cha watu wengi.
Acha. Hapana, yani kila mtu unajua, ngoja nikwambie, sio kwamba achane na soda. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo vina sijui nikwambieje, vinamrudisha nyuma. Kwa hiyo kama nikinywa soda, mimi nikinywa soda hata iwe soda aina gani, sauti inakuwa rusa. Au nikinywa maji ya baridi, nikikaa kwenye sindo sasa. Kwa hiyo simshauri mtu aache soda. Kila mtu na. Lakini kwa mimi sinywi soda kwa sababu ya sauti.
Sawa.
Sinywi vitu vya baridi kwa ajili ya sauti. Na kisha sana nakula asali sana.
Unakula asali, unalamba asali ili kuhakikisha mambo yana sauti inateleza, inakaa vizuri.
Na raha asali muda mwingi. Yeah. Inakaa vizuri.
Mimi mwenyewe hapa bado nifanye mazoezi, ndio hivyo.
Ah, wako vizuri, nishakuona.
Lakini mimi tungetamani kufahamu pia ni mama wa watoto wangapi?
Okay. Mimi ni mama watoto wawili, mmoja anaitwa Beatrice, mwingine anaitwa Brown.
Naitwa Brown.
Yeah.
Oh.
Huyu Beatrice ana miaka 12, Brown ana miaka 5. Beatrice na yeye ni kamuimbaji na kaona kanakuja.
Kachipkizi.
Anapenda sana praise, anapenda sana kwaya. Na kuna dada mmoja anaitwa Happy Mwakyusa, mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Happy Mwakyusa. Kwa hiyo Happy Mwakyusa nafikiri ndio mentor wake. Yaani anapenda sana kufuatilia Happy Mwakyusa. Happy Mwakyusa naye anapenda sana kukabeba kila anakoenda, yani anapenda kukaa, yani uko wapi? Mbona mtoto hajaja zoezi? Ya mtoto aje zoezi, yani kwa hiyo na kanaimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ndio. Kwa unajisikiaje kumuona mwanao pia akipita kwenye nyayo za mama?
Kwa kuwa namshukuru Mungu kwa dunia sasa hivi tulionayo. Msaada mkuu ni neno la Mungu tu. Ukimjaza mtoto vitu vya Mungu hawezi kupotea.
Kwa sababu watoto wengi kwa sasa nyie ndo walezi, ndo mama zetu.
Ni kweli.
Na wanasema ukimwona mtoto yuko katika malezi mabaya, cha kwanza wazazi.
Ni kweli.
Na wazazi wakishindwa, ulimwengu utaingia kati, utahusika.
Unaingia kati.
Unawaambiaje kwa wale wazazi pia ambao wamekuwa wakiwatenga watoto wao kuhakikisha wanaacha kumtumikia Bwana kama wenyewe jinsi wanavyomtumikia na kuendana na mambo ya kidunia?
Okay. Okay. Yaani kwa wazazi, yani nawaambia wazazi. Aha. Wazazi, neno la Mungu linasema na watoto wetu watafundishwa na Bwana. Na wanasema mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataiacha.
Hata iache kabisa.
Ehe. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu mgumu sana. Kuna vitu vingi sana vinatokea, vinawatokea watoto, ukatili kwa watoto ni mwingi sana. Lakini ukimlea mtoto ukampa mafundisho ya kutosha, pakeji yake ukamfeed sana neno la Mungu, anaweza akakemuka, lakini baadaye akarudi kwenye kusimama kwenye nafasi. Yaani akakumbuka neno la Mungu akasimama kwenye nafasi. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto wazazi wengine wanakuta anaenda kanisani anawacha watoto nyumbani. So haijakaa vizuri. Unapoenda kanisani hakikisha na mtoto wako anaenda kanisani. Jitahidi sana mtoto kumpa mafundisho sana. Jitahidi sana mtoto kumlea kimungu sana. Hiyo itamsaidia hata baadaye. Kwa sababu hatuishi milele.
Yeah. Kwa sababu akikua atakuwa anakumbuka kile ambacho amefundishwa nyumbani,
Ni kweli. Ni kweli.
ya, na mambo yakawa vizuri zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Tunatarajia mambo makubwa sana kutoka kwako.
Amina.
Mwaka 2025.
Amina, amina, amina.
Na imani kuna siku utatuandalia tamasha hilo.
Na iwe hivyo kwa kweli.
Kila mmoja atatamani kuhusika pale.
Amina.
Baba amekuwa na mchango upi kwenye maisha yako?
Baba kama baba wa kiroho, baba wa nyumbani.
Baba wa nyumbani.
Baba wa nyumbani kwa kweli yeye hajawahi kunikataza kufanya kazi ya Mungu. Yaani anisupport. Na support yake kubwa ni kuniruhusu kwenda kwenye matamasha, kuniruhusu kwenda kanisani, kunitia moyo kwenye safari ya uimbaji. Kwa hiyo huo ndio mchango wake.
Kwa sababu kuna familia nyingi unakuta mama anapenda kuimba, ila kikwazo kikubwa baba, kichwa cha familia.
Sawa, baba anaweza kawa ni kikwazo, lakini pia baba anapokuwa kikwazo wewe unarudisha kwako pia. Unajua kila kitu kina matokeo. Yaani baba anapokuwa kikwazo, lazima ujiulize kikwazo kwa sababu gani? Unakuta kuna waimbaji wengine ana ratiba ya kuzunguka mwaka mzima.
Kwa sababu ni mfano mzuri, nilishawahi kupitapita na mimi kwenye kwaya pia. Unakuta mama anasafiri wiki nzima pale katikati, na kwa bahati mbaya ukute baba naye sio mwimbaji, lakini ukikuta ni mwimbaji hapo huwa kuna haueni.
Ni kweli.
Na hii huoni kama ni changamoto kubwa sana? Unakuta mama anasafiri wiki nzima au mwezi kabisa, yuko kwenye ziara za uimbaji tu, yuko kwenye ziara za uimbaji. Ikitokea kwako leo hii, kwa sababu unaenda kuwa na matamasha makubwa sasa kama ulivyosema, na utakuwa unaalikwa sehemu mbalimbali, utafanya nini?
Ndoa ni kitu muhimu sana. Ndoa ni kitu muhimu ambacho pia kilibarikiwa hata kwa bustani ya Eden, si ndio? Kwa hiyo ina nafasi kubwa. Yaani ina nafasi kubwa. Yaani unajua kila kitu kina umuhimu wake. Mungu ana umuhimu wake sana na familia nayo ina.
Ina umuhimu wake sana.
Kwa sababu huwezi kuniambia unakuwa na una matamasha mwaka mzima. Yaani miezi miwili tu ndio unakuwa nyumbani. Ni kitu ambacho ndio maana ukuta ndoa nyingi za waimbaji zinalegalega.
Zinavunjika kabisa.
Zinavunjika. Hebu waimbaji wenzangu, wanawake wenzangu, tusimame kwenye nafasi zetu. Tusimame kwenye nafasi yako. Baba ana umuhimu, Mungu pia naye ana umuhimu. Kwa hiyo hebu jitahidi pia kutenga muda kwa ajili ya baba. Umeona? Yaani mwaka mzima mtu yuko kwenye matamasha anazunguka anazunguka mwaka mzima. Sasa unategemea hapo ndoa itakuwepo?
Na akitulia nyumbani ni miezi, anakuwa kama TRA, anazunguka huku na kule.
Ni miezi miwili. Tujitahidi kwa sababu pia unajua mahusiano nao pia yanakupa faraja hata kama kwenye kuimbaji, yaani kwenye uimbaji unapokuwa na mahusiano ambayo yanaeleweka, inakupa yani hata mental health pia unakuwa uko vizuri.
Ndio, kiakili, kiroho huko nakuwa vizuri.
Kiroho pia unakuwa uko vizuri. Lakini huwezi kuniambia unaenda kumtumikia Mungu huko umeondoka, baba anakuambia yani wewe ukishaondoka huko usirudi na mabegi. Tunakatazwa kwenda kwa sababu tunakuwa tusimami kwenye nafasi. Unakuta baba anakuambia mimi sitaki mambo ya uimbaji kwa sababu wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Lakini mpe kwanza naye nafasi yake, mpe pia Mungu naye nafasi yake.
Sawa. Kwenye historia ya maisha yako, kuna chochote kitu ambacho hutoweza kukisahau kabisa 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 kwenye katika kazi hii ya Bwana ambayo unaifanya?
Kitu ambacho sitaweza kukisahau. Nakumbuka niliingia studio kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa. Kuna nyimbo nilikuwa, unajua, nilikuwa napenda uimbaji, lakini kipindi hicho nilikuwa sijawa na neno la Mungu la kutosha, la kunijaza. Yaani kusema niingie studio, nimwimbie Mungu kwa kutumia kabisa ule utashi wa kimungu kabisa, narejelea na maandiko ya Mungu kwenye Biblia sikuwa nayo. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa naimba nyimbo, producer alikuwa anarekodia nyimbo yangu moja. Nikasema neno moja, shetani akutoa utumbo.
Shetani ya kutoa na kutoa utumbo.
Shetani akutoa utumbo. Akaniambia wewe mama, hebu kaa hapa kwanza. Hivi shetani ana utumbo? Sisi tunaongelea masuala ya kiroho, unaita masuala ya kimwili. Yaani kwa kweli kuanzia hapo nikasema, nikavunjika moyo, sikuenda tena studio. Ndio nilikuwa naanza kwa mara ya kwanza, albamu yangu ya mara ya kwanza.
Unakanyaga sasa pale studio.
Na ilikuwa ni nyimbo ya nini? Ilikuwa ni kama ni mchiriku hivi.
Sawa.
Hey. Sasa yani akaniambia wewe mama, hebu kwanza nenda kwanza kajifunze, nenda kwanza kajifunze neno la Mungu. Yaani umeokoka? Nikamwambia sina muda mrefu sana tangu niokoke. Basi nenda kwanza itafuta kanisa la kiroho fanya hivi. Yaani akakuwa kwa siku sitaisahau kwa sababu nilivyoimba vile watu walicheka sana studio. Wote walicheka. Kwa kazi zingine zote pale zilisimama. Ilikuwa gumzo ni hiyo nyimbo, gumzo ni hiyo nyimbo. Kwa hiyo yani kitu ambacho sitakisahau.
Gumzo ni Mama Happiness, ndio.
Kina Lisa vitu vingine vinaenda vizuri tu.
Sasa ni yupi sasa ambaye alikuja akakutia moyo akasema Happiness unaweza, una sauti ya pekee, unaweza kufanya kazi ya Bwana?
Kuna dada mmoja, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rebecca Magaba.
Ndio.
Ameimba mahali nimefika nimeona wema wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona wema wako na sasa ninasema we ndiye Ebeneza.
Huyo ni dada ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Rebecca Magaba. Kwa hiyo tumekaa naye sana Dar es Salaam.
Ndio.
Na aliweza yani alinisaidia sana.
Oh. Ndiye aliyekusihi bana usiache, na asingekuwa huyo leo nahisi ungekuwa mbali sana.
Alinisaidia sana. Usiache. Ningeacha kabisa. Yeah, kwa sababu kwanza nilikuwa bado mwokovu mgeni.
Okay.
Ehe, kwa sasa kama mwokovu mgeni usipopata mtu akutia moyo unapopata shida kama unaacha.
Sawa. Isingekuwa wewe ni mwimbaji leo na ni kazi ipi ambayo ungekuwa tuna imani ungekuwa unaifanya kwenye, labda ungekuwa unahubiri au ungekuwa mwinjilisti?
Okay. Nisingekuwa mwimbaji nafikiri mimi ningekuwa tu mhubiri.
Sawa, mhubiri.
Ningekuwa mhubiri kwa sababu naipenda sana kazi ya Mungu. Naipenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo nisingekuwa mwimbaji, Mungu angezalisha kitu kingine ndani yangu kwa sababu na shauku ya kumtumikia kwa moyo kabisa.
Sawa. Uko tayari kupambana na ukisasa wa nyimbo ambao unatolewa kwa sasa kwa vijana? Unavyoona kwa karne hii ya 21 hatuhitaji, wanasema hawahitaji mtu mzembe. Kila siku watu wanaachia nyimbo. Kila siku, kila siku, kila siku nyimbo zinaachiwa, video nzuri, audio unakuta ni nzuri, hata aliye pia aliyoitengeneza yuko vizuri. Kwako hii umejipangaje kupambana na vijana?
Uimbaji sio mapambano, hasa kwa nyimbo za Injili.
Ndio.
Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake, kwa namna yake. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amekiweka kwake kwa namna yake ambayo anajua. Unajua mimi naweza nikasimama pale nikaimba sebene, wewe ukasimama pale ukaimba mchiriku, wewe ukasimama pale akaimba sijui nini. Yaani kila mtu, lakini kila mtu utapata tu kuna watu ambao kila mtu ana vitu ambavyo, yani uwasilishaji na mapokeo kwa audience. Kila mtu kuna watu ambao ataenda nao kutokana na kile ambacho anacho.
Atenda nao sambamba. Ndio.
Umeelewa? Yaani mimi sasa hivi siwezi nikajifanya tu kwamba niseme niimbe kama tuseme Rose Muhando. Siwezi.
Uwezo.
Yeah, siwezi kutembea mandhari yake kwa sababu na yeye jinsi alivyoitwa na yeye amesema kwa nafasi yake ile. Kwa mimi kuna watu mimi hapa ambao ni watu ambao pia nawafuatiliza uimbaji wao pia wanani-inspire. Unajua kila mtu ana be inspired na mtu wake.
Ni nani huyo?
Mimi ni kama nilivyokuambia kwamba nampenda Paul Clement.
Najua Lwaga.
Na Joy Mwaga na kuna kaka mmoja nikwambia anaitwa King David, ni mtu hapa Mwanza.
Ndio.
Napenda sana uimbaji wake jinsi anavyoimba. Kwa hiyo wale ndio watu ambao mimi nafanyaje? Na wewe naweza nikakuuliza sasa hivi hapa ukaniambia wewe hivi wewe kwa mfano wewe unaweza kuniambia hivi nyimbo gani unazipenda? Ukaniambia mimi napenda sana Rose Muhando sana nyimbo zake.
Kabisa kabisa.
Mitembeo yake ile naipenda. Yaani kila mtu na jinsi ambavyo.
Sawa. Kwa sasa tupo ukitazama hii ni wiki nzuri kabisa na ni wiki njema, ikiwa ni Jumapili takatifu na mkielekea katika maadhimisho ya tunasema ni maadhimisho ya wanawake duniani. Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja, umoja wa wanawake katika utengenezaji nyimbo na pia kuhusiana kiroho zaidi, kwa sababu nyimbo nyingi nazozitazama asilimia kubwa vijana wengi jinsia hii ya kiume ndio wanaofanya kolabo, tunasema kolabo, kujihusisha katika uimbaji tofauti tofauti na waimbaji tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa wanawake hii naona kama kwenu ni changamoto kubwa sana. Kuna chuki katikati hapo ambayo inaendelea, au nyewe wanawake ndivyo mlivyo?
Hapana. Mimi nafikiri sio chuki. Wanawake sisi kwanza tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi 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 sana. Lakini mimi sidhani kama mimi tangu nihamie Mwanza, waimbaji wa Mwanza nawapenda sana. Na niko nao vizuri sana. Sijawahi kwenda kwenye matamasha nikaona kuna chuki. Sijawahi kukutana nao makanisani nikaona kuna chuki. Mimi naona ni amani tu, amani, amani. Sema tu ni ile organization tunashindwa kukaa, lakini tunaweza tukakaa, tukasema tunataka tufanye jambo, tukafanya kweli.
Na mkafanya vizuri sana.
Ni kweli tukafanya vizuri kabisa.
Lakini kwa mwamko hapa Mwanza wewe unaonaje?
Watu wa Mwanza wanaimba sana.
Kwa wanawake
Wanaimba sana. Sana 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 nikwambie. Watu wa Mwanza wanaimba sana. Sasa wanawake nimeshazuria matamasha mengi sana. Kwa mimi huwa sina sijui nikwambieje. Mimi huwa namkubali mtu kutoka moyoni.
kutoka moyoni.
Mimi huwa sina eti nimuone mtu anaimba kuliko mimi alafu ni kwa sababu mimi kuimba kuko kwenye damu. Yaani mimi niko radhi nikimuona mtu ambaye anaimba pale ananigusa, niko radhi nirudi nyumbani pochi haina hata mia.
Utoe chochote sababu amekugusa.
Chochote kabisa kumsupport. Kanigusa.
Umeona?
Ndio.
Kwa mimi uimbaji naupenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nikiona mtu ambaye anaimba, ananibariki au anambariki Mungu, huwa napenda sana.
Unadhani ni kipi ambacho kinatakiwa kibadilike kwenye uimbaji? Kuanzia mavazi, utunzi wa nyimbo mpaka kazi kutoka.
Okay. Kitu ambacho kinataka ni watu, yani unajua watu wajue wanayemtumikia. Tambueni sasa, chagueni sasa nani mnayemtumikia. Umeona? Yaani unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, kuna vitu vingine hata hupaswi kuambiwa. Hupaswi mtu hapaswi kukushape kuhusu mavazi. Hapaswi kukushape uimbe namna gani, ucheze namna gani unapokuwa kwenye stage, unapokuwa kwenye madhabahu ya Mungu, unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo tumtafute Mungu kwanza, yule ambaye ametuita kwenye kazi. Kisha mtafuta Mungu akafanya makao kwa mioyo yetu, atafanya ukarabati pia wa ndani. Ukarabati wa ndani ndio unaoakisi nje. Kama ndani kumekarabatiwa vizuri, hata nje kutakuwa vizuri. Wewe sikuniambia wewe ni mwimbaji wa injili afu unasimama unaimba umevaa suruali.
Itakuwa vizuri
Ni kitu ambacho hakimpi Mungu.
kabisa. Kwa sababu na hiyo pia imekuwa na, kwa sababu waimbaji wengi wa nyimbo za Injili na wenyewe pia wanafuata mitindo ya kisasa ya kuanzia mavazi, uimbaji, utengenezaji wa tunasema wa nyimbo, beat zile.
Wa nyimbo.
Unakuta ile beat huwezi ukaitofautisha na nyimbo za kidunia.
Ni kweli.
Ikipigwa pale mtu anaselebuka kweli.
Sawa, hata kama tunasema kwamba mfalme gani alicheza? Mfalme Daudi ndo alicheza mpaka nguo zika nani? Okay, sawa. Sawa, tuna nafasi ya kumpa Mungu tukufu, lakini kwa kiasi, iwe ni kwa kiasi. Alafu kama nilivyokuambia kwamba unajua unapoingia kwenye uimbaji, kwanza utambue unayemtumikia ni nani. Ukiimba kwa kufuatisha miemko yako au kwa kufuatisha kile ambacho umelala ukakiota, utafika popote na hautasimama kama vile Mungu anavyotaka usimame kwa nafasi yako kwenye kumtumikia.
Huwezi.
Ndio maana nasema kwamba tumtafute Mungu sana. Tumtafute Mungu sana. Yeye atatupa mafunuo, yeye atatupa maono. Hata kama unajua sasa hivi kuna kashfa nyingi sana zinaendelea za waimbaji, sasa waimbaji wa kike.
Ni nyingi sana, nyingi sana.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atuepushe na hayo. Tuzidi kuombea pia wenzetu ambao wana
Na hizo ndio changamoto kubwa, kama kashifa hizo ambazo nazisema ni changamoto kubwa ambazo zinawapelekea sana sana wanawake msifike mbali, na hata pia vijana chipkizi hao wanaokuja, sababu mnakutana na vishawishi vikubwa kuanzia kwa mwandaaji wa nyimbo mpaka wimbo unaenda kutoka, yani kuanzia producer, yeye mtangazaji.
Kweli. Producer, mtangazaji.
Yani changamoto hapo katikati ni nyingi, ni tofauti na vijana sisi au jinsia hii ya kiume.
Ni kweli.
Kwa hiyo kumuona amesimama kabisa mtoto wa kike au mwanamke shupavu, naona huwa ni lazima, ni kwani ni lazima kitu utoe, ni lazima uhonge kitu pale.
Kwamba sio lazima. Sema kwa jinsi nilivyokuambia kwamba hayo yote ni wewe ukikaa vizuri na Mungu. Hayo yote ni wewe ukikaa vizuri na Mungu. Yaani ukimtafuta kwanza Mungu, ndio ukaanza kutafuta uimbaji. Mungu atakutia nguvu, atakufikisha tu. Mbona kuna wengine ambao wanafika wanapotaka.
Atakufikisha kule.
Kwani lazima utoe rushwa ya tunasema rushwa ya ngono? Sio lazima.
Kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya fedha.
Mimi ngoja nikwambie hivi, Mungu sio mdhalimu kiasi hicho. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Yaani hata kama utaifanya hivyo, kuna sehemu utakwama tu. Rushwa ya fedha sawa ipo. Yaani seme rushwa ya fedha ipo, rushwa ya ngono ipo, lakini tambueni leo mnayemtumikia. Ndio kitu ambacho mimi huwa natembea nacho siku zote. Tambueni leo nani mnayemtumikia.
Sawa.
Ukiamua kumchanganya Mungu na hivyo vitu, nyimbo haitafika popote. Haifiki.
Kwa sababu tayari umeshajiingiza kwenye ulimwengu wa shetani, wa shetani kabisa.
Umeisha inajisi.
Ni wimbo upi kwenye vitabu vya nyimbo vya Kristo unaopenda sana na kila siku asubuhi ukiamka na tukitazama sasa hivi ni katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kwa sifa na shangwe?
Amina. Okay. Nyimbo ambayo mimi naipenda ni Nilitembelea Mbali.
Kwenye kitabu cha Kristo ni wimbo namba ngapi?
Nyimbo ya tenzi, sijui namba ngapi.
Ndio.
Nilitembelea mbali, sasa narudi. Ni Bwana unikaribishe, Bwana narudi, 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 narudi kutoka mbali. Bwana, Bwana unikaribishe, sasa narudi, narudi,
Narudi,
Nikaribishe sasa narudi.
Na mtazamaji, kwa yule ambaye umechelewa, bado nafasi ipo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Bwana. Tunaamka kwa kumsifu Bwana kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya maombi na kwa namna yoyote ile ambayo itaweza kumtukuza Bwana, tukiwa live kupitia Star TV ama mbashara. Unakosaje sasa katika kipindi hiki baba?
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Unaona watazamaji na imani pia huenda amechelewa, naona amechelewa, lakini bado mambo mazuri yapo. Na muda wetu ukiwa unaelekea ukingoni, nini unakihitaji vijana wakifanye, hata pia kwa wale wanaojitafuta, wanaotamani kufika kama wewe hapo ulipo, na wewe pia hapo ulipo unatamani kufika daraja jingine, kwa changamoto, licha ya changamoto ambazo wanazipitia, heka heka za hapa na pale, ni ujumbe wako sasa kwa wale ambao pia wanatamani kufika mbali.
Okay. Okay. Kwa waimbaji ambao wanatamani kufika mbele zaidi. Kwanza, kitu cha kwanza ni kumweka Mungu mbele.
Ndio.
Kumweka Mungu mbele kwamba huduma hii ni ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, basi mwache ipeleke mwenyewe. Juhudi yako pale wewe ni kwamba unajua sasa hivi muziki wa Injili unasema usipokuwa na capital, na yenyewe imeshakuwa kama ni biashara, usipokuwa na capital haiwezi kufika popote.
Ndio. Kabisa.
Lakini kwanza tumtangulize Mungu mbele.
Ndio.
Capital tuweke nyuma kwanza.
Ndio.
Kama unataka kwenda studio ukajibrand, ukajitangaze.
Ndio.
Lakini ukimweka Mungu mbele, kila kitu kitakuwa na wepesi.
Ndio. Sawa. Umesema mtu anaweza kukupata kupitia mitandao ya kijamii hususani Facebook kwa jina gani?
Facebook unaitwa Happiness David Nyanda, Happiness Nyanda au Happiness Nyanda.
Ndio. Ndio.
YouTube unaitwa Happiness Nyanda, unaweza ukanipata pia, au kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0742 00 3478.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Na imani kila mmoja ambaye amekusikiliza kuanzia mwanzo hadi kufikia sasa amebarikiwa sana kwa kile ambacho ulikuwa nacho katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Bwana.
Amina. Amina.
Na nilikuwa na mama yangu hapa ambaye pia ni mwimbaji binafsi, na imani mmebarikiwa sana kwa wale watazamaji ambao mlikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia sasa. Lakini pia kitu ambacho ningependa kutoka kwako, tukiwa tunamalizia muda huu, mtu akihitaji kukupata katika matamasha yako mbalimbali.
Okay. Mimi napatikana kanisa la Mwanza Celebration Center MCC, liko pale Busweru Mboga Mboga kwa Pastor Elisha Msanifu, na ndio naelekea sasa kwenye ibada.
Ndio, ndio. Ndio.
Napenda kuwakaribisha wale ambao bado wako nyumbani, karibuni tumsifu Bwana. Ni sehemu nzuri sana, sehemu ambayo tunaabudu kwa roho na kweli kabisa.
Naam.
Pia naweza nikapatikana shule ya msingi Pasiansi kwa sababu mimi ni mwalimu.
Ndio.
Sikuja pale shule ya msingi Pasiansi, naitwa Mwalimu Happiness Nyanda, pale ukanipata.
Ndio. Ndio. Sawa. Na asante sana kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo na tumefika ukingoni katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Bwana, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Imani yangu ya kwamba umebarikiwa sana sana sana. Mimi nimebarikiwa siku hii ya leo kikweli, nikiwa na tabasamu na bashasha la pekee kabisa. Kwa kukusihi mtazamaji uendelee kukaa nasi hapo hapo kupitia Star TV. Ni kipindi chako bomba kabisa ambacho kinakujia kile ifikapo Jumapili. Wakati huu ambapo ninakupeleka sasa katika kipindi maalum kabisa ama mahojiano maalum siku hii ya leo, na hasa tukiangazia mambo mbalimbali ambayo tumekuandalia kupitia kipindi hiki. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami Andrea Amos Masanja, shukrani sana na kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya yakiongozwa na Emmanuel Makuliga.